Wangu hawakuniacha.
Kwanza namshukuru Mungu kunifikisha mahali hapa. Mimi nilimpata ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nilikuwa katika biashara zangu, mume wangu naye alikuwa katika biashara zake. Mwanangu wa kike alikuwepo atoka kazini kwake. Katika kutoka kazini kwake mwanangu alipitia kuna sehemu panaitwa Chamazi Magengeni. Akamkuta Warda kibarazani. Akamuita, dada, dada samani. Vipi, safi, shikamoo dada. Marahaba, mbona umekaa hapa? Ilikuwa ni usiku kwenye majira ya saa 3 usiku. Hapa dada, mimi natafuta kazi. Unatafuta kazi? Kazi ya kutafuta usiku, kazi utapata wapi? Na kwa nini kwanza umekaa hapa huku? Una tabia ya kufanyaje? Ya kubaka watu. Kwa kama unatafuta kazi, twende nyumbani ukalale ili kesho uamke asubuhi ukatafute kazi kukiwa kweupe. Wakachukuzana na binti yangu wakamerudi nyumbani. Mimi nimerudi kwenye majira ya saa 4 inaenda kwenye mida saa 5 hivi. Nikafika nikagonga, mwanangu akanifungulia nikiwa na mume wangu. Kaambia mama, kuna mgeni. Mgeni gani? Mimi simjui wala wewe haumjui wala baba hamjui. Kamuuliza sasa kwa nini unapokea mgeni humjui? Baba mama, subiri atoke nje uje kumuona. Nikamwambia basi mlete. Kweli akamleta. Kumleta ndo huyo Warda. Akamenisalimia, shikamoo mama, marahaba, shikamoo baba. Marahaba. Nikamwambia mwanangu unatokea wapi? Akasema mimi mama natokea Kibaha. Kibaha eh. Nikamwambia basi sawa, mimi sio kwamba nakukataa kwamba kukaa hapa, lakini subiri kwanza saa hizi usiku huu niende kwa mjumbe. Nikamwambia mume wangu tukilala naye ni binadamu. Twende tukaripoti wapi? Kwa mjumbe. Tukambeba, nikamwambia twende. Tukawa tumeondoka wote watatu. Nikafika pale nikamgongea mjumbe. Mjumbe akawa amenifungulia mlango, akaniuliza kuna shida gani? Nikamwambia mjumbe, kuna mtoto nimemuokota. Nimemuokota yeye yuko wapi? Nikamwambia huyu hapa huyu, lakini atajielezea mwenyewe. Basi mjumbe akawa amemuuliza maswali yake pale. Mjumbe, sasa saizi ni usiku, vituo vitakuwa vimefungwa. Kwa hiyo nakuomba ukalale naye, tutajua kesho tutafanya nini. Ibali ushakuja kuniambia haina shida. Nikamwambia haya. Basi kweli asubuhi tumeamka, mjumbe akawa amekuja, akamwambia kwa hiyo tunafanyaje? Twende kituo cha polisi. Nikamwambia mimi kazi zangu ni leo, nikisema ni wewe nenda mpaka kituo cha polisi, watakaposema mimi utakuja kuniambia, haina shida. Kwa hiyo mjumbe alimchukua Warda akampeleka mpaka kituo cha polisi ambacho ni cha Chamazi Magengeni pale. Fika kule wakawa wameongea. Katika kuongea ndio ikabidi Warda akakabidhiwa, yani mjumbe. Kwa siku ya Ijumaa juzi, kuna jirani yangu pale alikuwa kazini kwake, akawa nitafuta kwenye simu sipatikani mchana. Baadaye usiku kwenye mida saa 5 akanipigia simu. Akaniuliza, wewe kwani uko wapi leo, mbona hupatikani? Nikamwambia asinajua mimi sina simu. Basi toka nje. Nikamwambia kuna shida gani? Wewe toka tu nje. Tulikuwa tumekaa mimi, wana babake. Basi bwana mama, mimi naenda kulala. Nikamwambia wewe nenda kalale. Kweli nikaa nimetoka nje. Akaniuliza kwani wewe huyu msichana umempata wapi? Nikamhadisia. Basi subiri nikuonyeshe. Ndo akafungua hiyo simu, huyu unamjua? Yule alikuwa analia akisema kwa sikumjua, lakini picha nikasema huyu si wa huyu. Katika picha ya awali kama nimemjua, akasema huyu wa huyu nasa. Basi hii ndio hivyo, mimi mwenyewe leo nimeingia kwenye mtandao nimeona vitu kama hivi. Basi ilikuwa siku ya Ijumaa ambapo inatakiwa Jumamosi niende kwenye biashara zangu. Sasa basi nitakuwa siendi Jumamosi, kwanza nifuatilie mambo ya huyu mtoto. Usiku wa huo nikamchukua nikaondoka mimi na yule dada alikuwa ameniletea hiyo taarifa mpaka kwa mjumbe, tukamgongea mjumbe, mjumbe amefungua, nikabidi tena nikamuelezea mjumbe, mjumbe amechukua zile namba za dazani. Tukawa tumepiga simu ikawa haipatikani. Ndo asubuhi mjumbe ndo akasema basi subiri nitawapigia asubuhi saa 11 kule mjumbe akawa amepiga, ndo akawa amepatikana. Ndio ilivyokuwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.